Mukuru kwa Reuben ni katika pilkapilka za kufahamu iwapo wamejiandaa kwa mvua inayotarajiwa kuanza kunyesha mwisho wa juma lijalo. Hata kabla ya kuanza kunyesha, kuna changamoto ya maji taka. Mitaro inayopaswa kuyapitisha imekithiri takataka. Hapa kunapaswa kuwa na njia ya maji taka, lakini badala yake palimwagwa mchanga na watu kuuziwa sehemu hii, kisha wakajenga makazi.
Tutahama tuende wapi? Labda watuonyeshe mahali penye tutahamia, watuambie tokeni hapo, kuja muhamie hapa, ndio hii hapa, jengeni hapa, muhame hapa, toka hapa, ndio tupate mahali pa kuhamia.
That's what I wanted even trust.
Sababu tuko na watoto, huwezi kuja ukahamishwa saa hii, utaenda wapi, utaanzia wapi na watoto?
Wengi wakitofautiana kuhusu ujio wa mvua inayotarajiwa. Mzee anafahamu fika kipigo cha mvua. Tulipomtembelea msimu wa mvua iliyopita, mambo yalikuwa haya.
Na ninalala kama ninasimama,
Tumerudi kumjulia hali hii leo. Leo hii pamoja na kusadikika kwa mvua ya El Nino, anasema hang'atuki ng'o.
kama inakuja itanikuta hapo.
Hautaenda.
Niende wapi?
Anasubiri kupata pesa zake za uzeeni ajenge nyumba itakayomwezesha kujiepusha na athari za mvua kubwa.
Na pesa za wazee, niko na miaka 82 na sijaona hiyo pesa.
Na huenda mvua ikaanza kunyesha kabla ya ndoto yake kutimia. Na wakati analilia malipo yake, kaunti ya Mombasa imetenga vituo 8 vitakavyotumika kutoa msaada wa dharura. Haya yanajiri wakati ambapo serikali za kaunti zimekuwa zikilalamika kuhusu fedha za kusaidia miradi ya kupunguza makali ya mvua ya El Nino. Kwa jumla, serikali ya kitaifa inasema inahitaji shilingi bilioni 15 na kwa sasa ina upungufu wa takriban shilingi bilioni 10, shilingi bilioni 2 zikitengwa kwa ajili ya miundo msingi. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.